Yes, ni Oktoba 27, ndiyo ni Alhamis, ndiyo ni siku nzuri na adhimu ambayo tunaenda kushuhudia mchezo safi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mchezo unaenda kuwakutanisha vigogo wa soka la Tanzania. Hapa nikiwazungumzia walio wenyeji ambao ni matajiri wa jiji la Dar es Salaam kutokea Chamazi, ni Azam FC. Naam, wanapoenda kuikaribisha watoto wa Msimbazi, vigogo kutoka viunga vya Kariakoo, si wengine ni Simba Sports Club, timu yenye uwakilishi mzuri wa Tanzania kunako michuano ya kimataifa. Timu ya Ayoma TV tuko hapa ndani ya viunga vya dimba la Benjamin Mkapa, na hii ikiwa ni geti D, geti ambalo mara nyingi limekuwa likitumika na mashabiki wa upande wa watani zao na Simba, kwa maana upande wa Yanga, na leo hii ndio itakuwa geti la timu ya nyumbani kwa maana mashabiki wa Azam FC. Alikadhalika geti la upande mwingine, upande unaofuata litakuwa ni geti kwa ajili ya mashabiki wa Simba Sports Club. Unaliona kwa mbali sana. Ni mchezo ambao unaenda kuamua hatima ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, kusalia kwenye uongozi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ikiwa hivi sasa watani zao Young Africans wamewapiku kwa nafasi hiyo. Ni vita ambayo inaenda kuamua Azam anashika nafasi ipi kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ikiwa chini ya Kally Ongala ambaye ni kocha mkuu akikaimu nafasi hiyo kwa muda, nafasi iliyoachwa wazi na Denis Lavagne, kocha raia wa Ufaransa, kocha mwenye CV kubwa miongoni mwa makocha wengi wanaohudumu ndani ya soka la Afrika. Yes, Kally Ongala nikukumbushe tu kwamba ni kocha ambaye alikaimu nafasi hii mara baada ya Moalin kutimuliwa ndani ya kikosi cha Azam FC kwenye nafasi ya ukuu wa benchi la ufundi. Naam, Kally Ongala kaipatia Azam FC sare dhidi ya Young Africans, mchezo ambao ulikuwa wenye kusisimua zaidi kwa mashabiki wengi wa soka nchini na nje ya mipaka Tanzania. Leo hii Kally Ongala kwa mara nyingine tena, lakini cha kustaajabisha ama cha kufurahisha zaidi, anaenda kukutana na kocha mkuu ambaye naye anakaimu nafasi hiyo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Huyu si mwingine ni Pep Guardiola Mnene, wanamuita Juma Mgunda. Naam, akifanya kazi iliyotukuka dhidi ya kikosi cha wagosi wa Kaya Coastal Union. Juma Mgunda kwa mara nyingine ndani ya dimba la Benjamin Mkapa akiongoza Simba Sports Club kwenye ardhi ya ugenini, lakini ni kama wako nyumbani. Lakini kwa kuwa kanuni na taratibu za bodi ya ligi, mechi hii ni Azam FC ndio yenye mchezo na ndio ambao wako nyumbani wakikaribisha Simba Sports Club. Simba ambayo imekuwa na matokeo mazuri dhidi ya timu zingine zote tangu hiyo chini ya Juma Mgunda. Juma Mgunda mwenye rekodi nzuri tangu aishikilie Simba, akiunganisha Simba na kuweza kuwa kali kweli kweli kunako michuano ya kimataifa, akiivusha kucheza hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika na michuano ya ndani, akihakikisha kwamba Simba inafanya vyema kwa kuongoza Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na kujihakikishia nafasi yake kwenye nafasi za uongozi wa ligi. Leo hii Oktoba 27 vita itaenda kuamuliwa na wanaume 22 ambao wanaenda kuanza kunako nyasi za sahani la Lupaso. Yes, kwa upande wa wageni atakuwapo Juma Mgunda kwenye safu zile za benchi la ufundi, wenyeji wakiwa na Kally Ongala. Ndani ya nyasi zile, kwa maana dakika 90 zitaamuliwa na wachezaji zaidi ya 22, kwa maana ya kwamba tutaruhusu ama wataruhusu na mabadiliko ya wachezaji pia. Lakini kwa upande wa Simba wapo nyota ambao wanatazamiwa kwenda kufanya makubwa. Tumewasikia mashabiki wengi wakimtaja Jenerali Moses Phiri. Sasa hakuna mwana Simba unaweza kumweleza kitu kuhusiana na jenerali huyu, na ni mkuu wa majeshi kweli kweli. Triple C Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama akiwa kwenye safu ya kiungo ushambuliaji ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, kuhakikisha kwamba anatengeneza na kutoa kilicho bora kwa kikosi chake kuipatia Simba matokeo. Shabalala Captain Fantastic, yes, akichukua nafasi hiyo uzuri kabisa.
Kukiwa kuna John Raphael Bocco, wakiwemo akina Victor Akpan, Aishi Salum Manula kunako nyavu ama milingoti mitatu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na wachezaji wengi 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 wakiongozwa na N'Golo Kante wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Muzamiru Yasin. Naam. Ikumbuke tu kwamba Simba wana wachezaji wengi kwenye safu ya ulinzi, lakini Enock Inonga Baka na Onyango Ochieng wameonekana kuwa na mashiko zaidi kwenye eneo hilo. Israel Patrick Mwenda akiwa anang'aa zaidi kwenye beki ya pembeni. Naam, hiko ni kikosi cha wanyama. Jiji la Chamazi, jiji la Dar es Salaam, kutokea Chamazi, Azam FC leo hii wana mashiko zaidi kwenye safu yao ya ulinzi wakiongozwa na Daniel Amoah. Yes, alikadhalika kwenye safu yao ya kiungo tunaenda kumshuhudia Bajana. Ni show za kipekee ambazo anatupatia Mtanzania huyu anayekiwasha vyema kabisa kwenye kikosi cha matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Leo hii tunaenda kumshuhudia tena Idi Nado ambaye amerejea kutoka kwenye majeruhi akienda kuchukua nafasi kuwakabili Simba Sports Club. Itakuwaje? Ni kusubiri na kuona. Mimi nafanya kutabiri tu ama kugusia wachezaji nyota wale ambao wanatazamiwa kwenda kuchukua nafasi ama kuvaa jezi na kuvuja jasho, maji na damu kuzipambania alama tatu siku hii ya leo. Mimi ni daktari wa zamu Nixon Bond Super Diego. Nyuma ya kamera amesimama mwanadada mlimbwende kabisa Jacqueline Kivoice, akihakikisha kwamba unaniona uzuri kabisa mujarab hapo ulipo matangazo yanakufikia. Lakini leo makamanda wa zamu tuko timu nzima ya Ayoma Media akiwamo Bruno Kalolela na Zainab Mohamed kuhakikisha kwamba hupitwi na kitu kutokea hapa yalipo makazi ya soka ni dimba la Benjamin Mkapa. Shukran.